Karibuni tena katika channel yangu, na leo nitaenda kuonyesha, nitaenda kujaribu jinsi ya kuweka kope. So sijawahi kuweka kope hata siku moja, na I don't know, ni kwa sababu I was scared. Mamangu alikuwa anasema kwamba kope ni mbaya, unaweza ukatoka jicho, sijui ukafanyaje. So hicho ni kitu ambacho kiniliingia na siku zote huwa sijawahi hata kutamani kujifunza kuweka kope. So nikasema why not today I will try it on the video, so guys, you guys can see my struggle on it. And I have this Huda 017. I don't know if you can see guys, this lashes glue. Now the only thing ambacho nimekisahau ni that, I don't know, the one to stick this lashes, kile kidude cha kugundishia. So I will try it with my hand. Let me zoom myself. So I will try it with my hands. Nahisi nikifanya na mkono maybe itakaa vizuri, I'm not sure. Yes, we're going to try this. So nitaenda kuitoa hii glue. Oh my god, so hard. Yeah, here it is. Ina maelezo kwa huku nyuma, nitaenda kuyasoma. Kwanza anasema apply a thin line along the base of the false lashes. Never apply direct to your eyelids. Namba pili, let set for 30 seconds or until stick. Number third, please place lash as closely as possible to base of your natural lashes. Place gently, just slowly. So I'm going to take these lashes. So hii ndio kope yenyewe. They don't look real. Yani they don't look real. Then nitaenda kuifungua. Oh, Jesus. Ho! Imeshaanza kutoka. As you can see, so I need to place gently. Jesus. I'm scared. I'm scared. Wamesema ikauke for about 3 minutes. Second? Is it second or minutes? For about 30 seconds. Oh, 30 seconds is too long. So unaruhusiwa labda kuipuliza. I don't know. Labda unaruhusiwa kuipuliza. 30 seconds tayari. Sekunde 13. Shafika. Oh my god. So let me take my mirror. I don't know. I'm scared. So I'm going to put like where? Oh my god. How is it gonna be? Oh my god. Naanzia nyuma mbele. Okay. Look at this. Oh my god. Oh my god.
What? Uh-huh. Okay, let's try. Oh my God. Oh Jesus. Okay, let's try. Guys, I don't think, sidhani kama ninaweza kwa sababu hadi na sweat. Ngoja niwashe fan. So guys, mtasikia sauti ya fan, just ignore. Jesus, at least I've tried. Tuende kwenye hii ya pili. So tunafanya kama mwanzo. Oh, nimejaribu, nimeweza, lakini okay, tufanye kama mwanzo. Tunaminya kidogo. So tunaminya kidogo, alafu tunazungusha kwenye huu mkanda wa Jesus. So unaona hiki kimeshatoka cha kupembeni. So tunahakikisha huku mwishoni at least tunaweka nyingi. Kumbe sio ngumu. Nilikuwa najua labda ni kazi ngumu. Tunaacha kwa dakika 13, sekunde 13. Naona watu waga wanafanya hivi ili ikauke. I don't know kama sijui ndio ili ikauke, ili ikauke nahisi. So oh! Okay, naenda sasa kujaribu kuweka tena kwenye ile jicho la pili. Nachukua kioo. Naanzia, watu huwa wanaanzia mbele, mimi nahisi naanzia nyuma kwa sababu I think at the end ndo naweza vizuri kuweka. Nimeweka juu as you can see, then nitairudisha. Ah! Hii huko haikai. Ngoja niweke tena gundi. Tunasubiri ikauke tena. Mamangu asije akaona hii video maana ataniua. So guys, imeshakaa. Okay. I've Tried a lot. Guys, I've tried, lakini naona no, this is not for me. Naona hii sio kwa ajili yangu, kwa sababu jinsi ninavyoangalia naona kabisa hili jicho haliko vizuri kama ili. Ili at least imejitahidi, lakini hili sijui kwa nini. And baada ya hapo unachukua mascara, una brush zilingane kati ya nyusi zako na hizi fake, hizi za bandia. But huwa nahisi kwamba it's not necessary to put lashes. Kama una hobby na unapenda unaweza ukaweka hizi kope, lakini kama unahisi you're fine with your lashes ukaweka tu mascara basi. So nimejitahidi kwa uwezo wangu, lakini unavyoona hapo katikati sio kwamba nimeweka karibia na nyusi, ni juu kabisa ya hizo nini, juu kabisa ya nyusi zangu kwa juu kabisa. So sio kwamba nimeweka kwenye nyusi zangu kabisa, hapana, ni juu kabisa ya nyusi zangu, na nahisi sio nzuri. No, so I need to remove. Oh my god, mbona zimenatiana? Nataka kuzitoa. No lashes for me. Kwa kweli mimi nyusi zitanisamehe. No lashes. Kwa mimi nyusi siwezi kuweka, labda sijui niwekwe ama I don't know, labda kama obi itakuja kuja kuweka, but kwa sasa hivi hapana. Na yeah guys, so hivyo ndo nilivyokuwa najaribu jinsi ya kuweka nyusi. Unaona gundi imebaki, as you can see, gundi imebaki huku juu kwenye macho, na ndio maana huwa wanasema kwamba si vema sana, si okay, ni urembo, lakini hivi vitu hatarishi. Kwa mfano kama gundi kuingia kwenye jicho ama nini, it's very hard and very scary thing. Kwa hiyo kama unahisi unashindwa, usije ukajaribu sana na hizi gundi, labda uende saluni, mtu awe anakufundisha, mtu ambaye unajua kabisa huyu ni mtu professional, anaweza kuweka nyusi vizuri, so akawa anakufundisha jinsi ya kuweka instead of trying kama mimi ninavyojaribu hivi nyumbani bila any direction ama any au mtu yoyote kwa na wewe ambaye anayeweza vizuri. So unaweza ukajikuta umeplace kwenye jicho lako na umekosa jicho. So kuna hivi vitu ambavyo tunahisi kwamba it's beauty but it's very scary na ni vibaya. So kama unapenda nyusi na unaweza, hongera kwa kweli. Na mimi natamani kujua kuweka, japo si mpenzi sana, lakini natamani kujua kuweka. So inatokea siku moja siku mbili, you try to put it on yourself or someone else. But sina sana mengi ya kuongea. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Please, kama umependa, please place the like button, usiache kucomment, comment down below what do you think about this video, na if una any guidelines kwamba nifanye nini ama niwezaje, please comment down below or direct me to a very professional person on YouTube, which I will learn from the person. So usiache pia kusubscribe. Please press the subscribe button, kwa sababu ukisubscribe unakuwa umejiunga na my little family, and then press the bell button beside subscribe so that you can get notification every time I posted a video. You'll be the first one to know, honey. What are you waiting for? So thank you so much for watching this video. Okay? Na nitaona video nyingine. Bye.